Na kutoka CGTN kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. Roboti zenye umbo la binadamu zashiriki kikamilifu katika mchakato wa kutengeneza chai. China yaongoza sekta ya ujenzi wa meli duniani kwa matokeo imara ya robo ya kwanza. Na juhudi za kupunguza umaskini zabadilisha kijiji cha Guizhou kuwa kivutio cha utalii. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Na roboti zenye umbo la binadamu nchini China zimejaribiwa kwa mara ya kwanza katika mazingira halisi ya utengenezaji wa chai, zikifanya kazi mbalimbali kuanzia kuchuma majani hadi kuandaa chai, ikiwa basi ni sehemu ya maandalizi ya michezo ya dunia ya roboti zenye umbo la binadamu mwaka huu wa 2026. Mwenzangu Ronald Mutie alizamia taarifa hiyo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Roboti zenye umbo la binadamu zimejaribiwa kufanya kazi katika hatua zote za utengenezaji wa chai katika mkoa wa Fujian, mashariki mwa China, kama sehemu ya kampeni ya kutangaza michezo ya dunia ya roboti zenye umbo la binadamu ya mwaka 2026 itakayofanyika mwezi Agosti. Baada ya wiki moja ya mafunzo, roboti zilizoshiriki katika nusu marathoni ya mjini Beijing mwezi Aprili zilifika katika kituo cha uzalishaji wa chai mjini Fuding kufanya kazi pamoja na wenyeji katika kuchuma chai, usafirishaji, ukaushaji na kushindilia chai kuunda umbo la keki. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa roboti hizo kujaribu matokeo ya mafunzo yao katika mazingira halisi ya kuzalisha chai. Licha ya kushindwa kwa mara kadhaa, roboti hizo hatimaye zilifanikiwa kutekeleza kazi walizopewa.
This real-world challenge has enriched our robots' training scenarios.
挑战的活动，也 是让我 们丰富了机器人的训练场景。
We have also seen more possibilities for dexterous robotic hands in the future.
那我们 也看到了机器人灵巧手在未来的更多的可能。当然，在这 个过程中，我们也看到还有很多的进步的 空间，比如 说 像手指的捏合 面积 在采 茶的过程中暴露 了一些问题。
Of course, in this process, we also noticed there is still much room for improvement.
那我们也会针对这些 去不断 的迭代和 优化我们 的产品，为人形机器人服务社会做好 准备。
For example, the area of fingers used for pinching showed some problems. We will address them by constantly iterating and optimizing our products and prepare humanoid robots for serving society.
比 如说 像手指的捏合面积在采茶的过 程中暴露了一些问题，那我们也会 针对这些去不断的迭 代和优化我们的产品。
Kupitia teknolojia ya kunasa mwendo, timu ya wahandisi ilikusanya mfululizo wa takwimu na kuendelea kuboresha uwezo wa udhibiti wa mkono wenye vidole vitano unaofanya kazi kwa ustadi. Sekta ya jadi ya utengenezaji chai pia imeonyesha uwezekano wa kutumia roboti zenye umbo la binadamu kusaidia kutatua upungufu wa wafanyikazi.
It's my first time making tea with robots, which is very novel. There are areas where robots need improvement, but we believe they will become increasingly refined in the future.
Michezo ya pili ya dunia ya roboti zenye umbo la binadamu itafanyika mjini Beijing kuanzia tarehe 22 hadi 26 Agosti, ikiwa na zaidi ya mashindano 30 yatakayoonyesha maendeleo mapya hivi karibuni katika akili jumuishi ya roboti na uwezo wa kufanya kazi kwa ustadi mkubwa.
Chapa za China zinaendelea kupata umaarufu mkubwa katika masoko ya kimataifa huku bidhaa zake za kisasa zikivutia watumiaji wengi duniani. Mwenzangu Tom Wanjala ana maelezo zaidi.
Bidhaa hizo ni pamoja na simu za kisasa zenye uwezo wa kukunjika, miwani ya kidijitali na kamera za kisasa zenye uwezo wa kupiga picha pembe zote. Wateja kutoka ndani na nje ya China wanaonekana kuvutiwa pakubwa.
There are a lot of technologies, like too much information to process, to be honest, like too much things. So it's kind of difficult for me, but it's like a good impression though.
Katika bandari ya Waigaoqiao jijini Shanghai, zaidi ya magari 4,000 mapya yanayotumia nishati safi yanapakiwa kwenye meli kila siku kuelekea masoko ya nje. Katika miezi 4 ya kwanza ya mwaka huu pekee, zaidi ya magari 400,000 ya aina hiyo yalitumwa nje kupitia bandari hiyo moja, jambo linaloonyesha kuongezeka kwa umaarufu wa chapa za China duniani. Aidha, meli kubwa ya kwanza ya kitalii iliyotengenezwa nchini humo, Adora Magic City, tayari imehudumia takriban abiria 700,000. Wakati huo huo, ndege ya abiria ya C919 iliyotengenezwa nchini China nayo pia inaendelea kuongeza safari zake za kibiashara, huku mashine kubwa za uchimbaji na treni za kasi aina ya CR450 zikiweka rekodi mpya duniani.
Chapa za China pia zinavutia watu wengi kwa kuchanganya utamaduni wa jadi na teknolojia ya kisasa. Mavazi ya mtindo wa Kichina, bidhaa za matumizi ya kila siku vikiwemo vifaa vya kisasa vya nyumbani vinaendelea kuuzwa kwa wingi. Katika robo ya kwanza ya mwaka huu, biashara ya bidhaa kati ya China na mataifa mengine ilifikia kiwango cha juu zaidi kuwahi kurekodiwa, huku biashara ya mtandaoni ya kuvuka mipaka ikiingiza na kusafirisha bidhaa zenye thamani ya yuani bilioni 818.5 sawa na takriban dola bilioni 120 za Marekani.
Kijiji cha Dalidong katika mkoa wa Guizhou kusini magharibi mwa China, ambacho zamani kilikumbwa na umaskini mkubwa, sasa kinang'ara kama kitovu cha utalii na biashara ndogo ndogo. Haya basi, mwenzangu alizamia taarifa hiyo ambaye ni Simiyu Wanjala na ametueleza zaidi kuhusu kijiji hicho.
Kwa miaka mingi mkoa wa Guizhou ulijulikana kwa milima migumu na maisha ya umaskini yaliyowakumba wakazi wengi. Hata hivyo, hali imebadilika kwa kasi katika kijiji cha Dalidong kinachokaliwa na zaidi ya jamii ya kabila la Dong.
大学一毕业我就直接回家了。
I came straight back home as soon as I graduated from college. Before, we had extra rooms just sitting there doing nothing.
国家 有个政策，就 是给贫 困户，
Then the state introduced a policy offering subsidies for poor households to build homestays in our village.
村里面做民宿有补贴，我们家有补 贴2 万块钱。
Our family got 20,000 yuan in subsidies. After Village Super League, we got so many guests, way more than before. Sometimes guests would show up at 2 or 3 in the morning to check in. We're basically fully booked every single day.
Lin amesema kabla ya juhudi za kupunguza umaskini, familia yake ya watu sita ilikuwa ikiingiza kati ya yuan 20,000 hadi 30,000, kiasi ambacho hakikutosha kukidhi mahitaji yao ya msingi. Mama yake sasa huuza vitafunwa vya asili kwa watalii, huku bibi yake akipata kipato kupitia kazi za mikononi. Watalii kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakivutiwa na mandhari ya kijiji hiki pamoja na maisha ya utulivu ya vijijini. Serikali ya kijiji imesema baadhi ya familia sasa hupata hadi ya yuan 200,000 kwa mwaka kupitia biashara za nyumba za wageni, hatua inayotajwa kuwa ushahidi wa mafanikio ya sera za China za kupunguza umaskini na kuendeleza maeneo ya vijijini.
I think this place was exactly what we needed after being in a big city for a couple of days. This is like where you can unwind and chill and enjoy the sun today, which is nice, and a coffee and just stroll around and the beautiful nature. So it's really exciting. In the village, a lot of accommodation being built right now as well. So you see, I think you see the economical development of the village for sure through walking through the here.
Na sekta ya ujenzi wa meli nchini China imeendelea kuongoza duniani katika robo ya kwanza ya mwaka huu baada ya kurekodi ongezeko kubwa la oda mpya, uzalishaji pamoja na sehemu yake katika soko la kimataifa. Takwimu hizo zilitolewa Jumamosi na Wizara ya Viwanda na Teknolojia ya Habari ya China. Nilizamia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Takwimu zinaonyesha kuwa kuanzia Januari hadi Machi mwaka huu, China ilikamilisha ujenzi wa meli zenye uzito wa jumla wa tani milioni 15.68, sawa na ongezeko la asilimia 46 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka uliopita. Meli za kusafirishwa nje zilichangia asilimia 96.1 ya meli zote zilizokamilishwa. Aidha, oda mpya ya ujenzi wa meli ziliongezeka kwa asilimia 195.2 na kufikia tani milioni 59.53, huku oda zilizokuwa bado zinatekelezwa hadi mwisho wa Machi zikifikia tani milioni 322.3, ikiwa ni ongezeko la asilimia 43.6 mwaka hadi mwaka.
供应量、新 接订单量还 有首次订单量实现了明显增长。
Uzalishaji wetu, oda mpya pamoja na oda zinazoendelea kutekelezwa zote zilionyesha ongezeko kubwa katika robo ya kwanza ya mwaka huu.
跟去年同期相比，新接 订单量 却 是稳步的 涨 幅状态，展现了中国自 身发展的稳、发展的好。
Ikilinganishwa na mwaka uliopita, oda mpya zimeongezeka kwa kiwango kikubwa, jambo linaloonyesha uthabiti na nguvu ya maendeleo ya China.
国家更加信任中国造船，信任中国造船工业 所提 供的稳定性和确定性，这在当前波 动的市场 是非常难 能可贵的。
Kuongezeka kwa imani ya soko la kimataifa kwa sekta ya ujenzi wa meli ya China, hususan uthabiti na uhakika tunaoutoa, ni jambo lenye thamani kubwa katika kipindi hiki cha kuyumba kwa hali ya uchumi duniani.
Katika aina 15 kati ya 18 za meli kubwa duniani, China iliongoza kwa kiwango cha oda mpya. Kwa upande wa meli zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo, China imepata zaidi ya asilimia 90 Ya oda ya kimataifa ya meli kubwa za kusafirisha mafuta ghafi, meli kubwa za kubeba magari, meli za mizigo mikubwa pamoja na meli za makonteina. Wataalam wanatarajia kuwa viashiria vya sekta ya ujenzi wa meli nchini China vitaendelea kuongoza duniani katika kipindi chote kilichosalia cha mwaka huu. Nam, kwingineko ni kwamba biashara kati ya China na Afrika imeendelea kukua kwa kasi huku kiwango cha biashara kati ya pande hizo mbili kikifikia rekodi mpya katika kipindi cha Januari hadi Aprili mwaka huu. Ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara umeimarika zaidi kutokana na kuongezeka kwa bidhaa zinazoingizwa na kusafirishwa kati ya China na mataifa ya Afrika. Hamis Darwesh anatueleza zaidi.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa Jumamosi na utawala mkuu wa forodha wa China GAC, jumla ya uagizaji na uuzaji bidhaa kati ya China na nchi za Afrika ilifikia yuan trilioni 855.34 katika kipindi cha Januari hadi Aprili mwaka 2026, ikiwa ni ongezeko la asilimia 19.4 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka uliopita.
Katika miezi 4 ya kwanza ya mwaka huu, uagizaji wa China kutoka Afrika uliongezeka kwa asilimia 11.2 mwaka hadi mwaka na kuendelea kukua kwa miezi 8 mfululizo. Kuanzia Mei Mosi, China imeanza kutekeleza sera yake ya kutotoza ushuru kwa nchi 53 za Afrika zenye uhusiano wa kidiplomasia nayo. Hadi sasa mazao ya msimu kutoka Afrika kama vile futaha, machungwa na parachichi yameanza kuingizwa nchini chini ya sera hiyo mpya. Kupitia soko lake kubwa, China inapatia Afrika fursa mpya za maendeleo, jambo linalonufaisha zaidi wananchi wa China na wale wa Afrika.
Biashara ya nje ya China iliongezeka kwa asilimia 14.9 mwaka hadi mwaka na kufikia yuan trilioni 16.23 katika miezi 4 ya kwanza ya mwaka 2026. Mauzo ya nje ya nchi hii yaliongezeka kwa asilimia 11.3 na kufikia yuan trilioni 9.33, huku uagizaji bidhaa kutoka nje ukiongezeka kwa asilimia 20 na kufikia yuan trilioni 6.9 katika kipindi hicho.
Na kituo kipya cha usalama cha kampuni ya magari ya Geely nchini China kina uwezo wa kuiga hali halisi za ajali za barabarani kupitia njia maalum ya majaribio yenye urefu wa karibu mita 300 na mfumo wa kipekee. Mwenzangu basi Zakia Pong anatujuza mengi kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kiwanda cha magari cha China Geely kimezindua rasmi kituo kikubwa zaidi cha majaribio ya usalama wa magari duniani huko Ningbo, mkoani Zhejiang, mashariki mwa China, ambacho kinatoa majaribio yenye ufanisi kwa sekta ya magari duniani na ambayo yanaweza kuaminika kwa kutumia teknolojia za kisasa na aina kamili zaidi za hali za kuendesha magari. Kituo cha usalama cha Geely kina njia ndefu zaidi ndani ya jengo kwa matarajio ya ajali za magari, ambayo ina urefu wa karibu mita 300 na inayoweza kuiga kikamilifu hali halisi za ajali za barabarani. Sehemu ya mwisho ya njia hiyo ina ukuta wa kuzunguka pande nne inayokuwa ya kipekee na kuruhusu majaribio ya ufanisi ya aina mbalimbali za migongano, ikiwa ni pamoja na migongano ya mbele ya asilimia 150 pamoja na migongano midogo ya sehemu ya mbele. Kituo hicho pia kina mfumo wa kisasa ambao unaweza kuiga hali 264 za hewa kama vile mvua, theluji na ukungu, hasa kwa ajili ya kupima utendaji wa usalama wa magari. Maabara ya muundo wa mazingira ya ndani inachanganya data za hali ya hewa na barabara kutoka nchi zaidi ya 50 na kuruhusu watafiti kufanya majaribio ya magari katika hali yoyote ya hewa ndani ya kituo.
Kituo hicho pia kimewekwa handaki kubwa zaidi la upepo duniani kwa ajili ya upimaji wa magari lililoidhinishwa na rekodi za dunia za Guinness, lenye uwezo wa kuiga mazingira halisi ya barabara ikiwa ni pamoja na hali ya hewa kali na mwinuko wa juu. Pia ina seti 60 za mifano ya watu ikiwa na uwekezaji unaozidi yuan milioni 200 ikijumuisha jinsia zote za makundi yote ya umri. Mifano mingine inatumika kukusanya data kama kasi, kuhama na nguvu katika wakati wa mgongano, kuruhusu upatikanaji wa data za ajali na matokeo ya ulinzi kwa usahihi mkubwa. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, basi sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunakuletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni rahisi na ya kuvutia zaidi. Karibu kwa pamoja tujifunze lugha ya Kichina.
第七课，这是谁的狗？
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako. Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na Pinyin, kisha fuatana na mwalimu kuandika.
这
Niambie, ipi ni sahihi? Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
那
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
看。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
R。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Tafadhali sikiliza rekodi na uchague jibu sahihi.
狗。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个，狗。鱼。第一个。
鱼。
猫。
第一个，猫。
鸟。
第二个，鸟。
人。
人。第二个，人。
Kazi ya kufanya nyumbani ya leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
再见。
Kufikia hapo ndipo ninapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Jacob Mogoa nikisema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.